First of all, I also thank the Speaker for having moved this motion to have us discuss this issue. And from where I sit, I think it's an issue that does not call for a knee-jerk reaction. It's an issue that calls for reflection and meditation. Because impeachment is a constitutional process. And in the Constitution, Article 150 deals with the removal of the deputy president. When you look at Article 150, Clause 2, it says the provisions of Articles 144, that's removal on the basis of health, and 145, the impeachment, relating to the removal of the president shall apply with necessary modifications to the removal of the deputy president. Mr. Speaker, sir, I would like us to take lessons from the judgment instead of condemning it. Because when I look at it, and I am still convinced even from the day this impeachment came here, that this House was not prepared for the impeachment of a deputy president. I say so because we did not have that law that would modify the impeachment of the president to apply to the deputy president. And that for me, trying somebody without a law, to me, amounts to a violation of their rights. I don't even find a contradiction in the finding of the court that there was a violation of the rights, given the court's own reasoning, which our speaker aptly captures here, where it says that it's like when you get somebody has been executed and you determine that the person was wrongfully executed, that may not restore the person back to life. That's the argument I'm seeing the court say here. And this particular quotation that we find that His Excellency Gachagua's rights were infringed when the Senate declined to allow an adjournment. This violation constitutes both a vindication of his rights and a recognition of the constitutional infirmity in the process that does not undo the impeachment itself, given the finality of Article 145, Clause 7. So, Mr. Speaker, to me, I strongly believe that rules of procedure should benefit an accused person. And given that this gentleman, His Excellency Mr. Gachagua, had requested for an adjournment, this House had the capacity to grant adjournment.
Your time is up, Senator Okiya Omtatah. Senator Beatrice Ogola.
Mr. Speaker, on a point of information, this is a country where a member of parliament abducted themselves. So when the former impeached deputy president ran away, he was borrowing from a classic book of where a sitting member of parliament self-abducted himself. So we were worried with such behaviors, Mr. Speaker. I wish to inform my brother Omwami, Senator Wakoli.
Senator Wakoli, conclude on your contribution.
Mheshimiwa, ni bunge la kitaifa ambalo wabunge wanajiteka nyara, na katika maeneo ya utekaji nyara
Give him 30 seconds to conclude.
mashukiwa wanajiteka nyara, wanaita vyombo vya habari, wanatoa hotuba katika misitu, katika hospitali. Na huyu wetu Mheshimiwa Spika, nashangaa sana ati naibu wa rais, namuombea Mheshimiwa Rais afya nzuri, aliumia sana kuongoza nchi na sugu kama huyu Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Senator Hamida Kibwana.
Bwana Spika, asante kwa kunipa nafasi hii. Hata mimi nataka kuunga mkono mawasiliano ya Bwana Spika. Kusema kweli tunaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini hatukubali ya kuwa former rais, Deputy President Gachagua hakupewa nafasi na Seneti. Kusema kweli tulivumilia sana masaa hapa na tukawa waungwana kuweza kumsikiza.
Lakini nafikiria aliona atafanya ile inaitwa kipindi, na hiyo kipindi hawa kwa slang wanaita kipindre. Akatufanyia kipindi na ili kutufanya sisi wajinga. Sisi tukakubaliana nayo na mambo yakaisha, lakini leo tunashangaa sisi baada ya kuwa waungwana wavumilivu, haya mambo yanarudi kwetu. Na ile nashangaa, Bwana Spika, ni kuwa mahakama makuu yenyewe imethibitisha kuwa mchakato ule uliofanywa hapa Seneti uliidhinishwa na uamuzi wa Seneti kumwondoa ofisini na ukawa wa halali. Sasa je, itakuwaje tumetupiwa tena sisi ya kuwa tuweze kumlipa sisi faini hali mtu mwenyewe aliweza kufanya mambo yake? Kwa hivyo si mimi naunga mkono hiyo mawasiliano na hiyo faini. Nitaweza kusema sisi, kusema kweli, kama seneti hatufai kulipa sisi fine, manake yeye mwenyewe aliweza kufanya mambo yake, na pia ilikuwa ni aibu kwa mawakili wake. Mawakili wake wenyewe walishangaa, na kama vile bwana Senator Cherargei anasema kama kuna watu hapa waliweza kuweza kumadvise, ilikuwa sio advice nzuri ya yeye kufanya vile alifanya. Kwa hivyo Bwana Spika, mi naunga mkono mawasiliano ya spika ya kuwa hiyo faini si ya kwetu, na ilithibitishwa kuwa sisi chochote kile kiliendelea seneti ilikuwa ni cha halali. Kwa hivyo itakuwaje ya halali alafu sasa ya haramu sisi tulipe sisi hiyo ya haramu ya 50,000? Tunakataa nayo, Bwana Spika, na yangu ni kusema tuendelee mbele, tuweze kuappeal, tuweze kukata rufaa ili hayo mambo yaweze kusikizwa vizuri. Asante, Bwana Spika.
Senator Hamida, it is 50 million, not 50,000, and that is correct.
Milioni 50, Bwana Spika, hiyo ni pesa milioni 50, haiwezekani. Asante, Bwana Spika.
Now, honorable senators, that brings us to an end to your comments on the communication that came from the Speaker.